Yes, karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo mwingine wa kiporo, mnyama Simba anatakata katika uwanja wake wa nyumbani, ushindi mkubwa, ushindi mnono, mabao 5-1 dhidi ya Pamba. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans, Meja Nabii Meja. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Mzima, lakini hichi kinachoendelea hapa uzima unapungua kidogo.
Kwa nini Meja?
Sio mchezo. Maana kila unapoomba dua naona watu hivi. Da.
Ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi Meja.
Hatari yani, tuna wakati mgumu sana. Maana kila unapoomba dua unaona dua linakataa.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Dakika 90 Pamba anapoteza.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ukiangalia namna ambavyo wamecheza, walikuwa wanacheza kwa kudefense sana, umeelewa? Wamezuia muda wote wanashambuliwa, na kiukweli Pamba katika uwezo wao hawezi kumzuia Simba ambaye anataka jambo lake. Umeelewa? Kwa hiyo Pamba amecheza vizuri, lakini Simba ndio kama hivyo tena wamepata ushindi wa goli hizo 5. Sisi kama mashabiki wa Yanga hatujisikii vizuri kwa sababu tunatamani tumuone Simba akipoteza angalau na sisi tuwe pale kileleni tukiwa tunausogelea ubingwa.
Ndio.
Naam.
Lakini mpaka hivi sasa tunaona mnyama Simba anaendelea kufanya vizuri na katika michezo yake ya viporo anazidi kushinda katika kila mchezo. Jean Charles Ahoua siku hii ya leo anafunga hat-trick.
Amefunga hat-trick, lakini ukiangalia magoli yake mengi, labda ile la ambayo kapiga kichwa unaweza kusema kwamba la ufundi, lakini unaangalia ni ile ya mipira ya kutenga kwamba penati, faulo na ile la mwisho ambayo alifunga ni goli zuri, lakini ya magoli mawili unaona kabisa ni yale yale ambayo anafunga kila siku.
Ndio.
Lakini sio mbaya wanapoelekea, sio mbaya, lakini sisi tunawasubiri tu kwenye game yetu ili tulipe kisasi, kwa sababu sisi tunachofurahia ni kuwafunga wao tu.
Lakini ukiwasikiliza viongozi wa Young Africans msimamo wao wanakuambia ule ule, hawachezi tena na mechi ya dabi.
Sio hawachezi, hatuchezi. Yaani hiyo mechi si hatuchezi, kwa sababu mpaka yale madai yetu ambayo tumeyadai yamekamilika. Hatuwezi kucheza hiyo mechi. Yaani na sio kama tunatania. Yaani mechi hatuchezi kiukweli. Hatutanii.
Ndio.
Yeah.
Sasa pia mashabiki wa Simba wanakuambia ukitaka alama 3 umkabe Mpanzu. Umemwona siku ya leo?
Mpanzu wakati wao wakiwa na Mpanzu, sisi tuna Pacome. Kwa hiyo wasifikiri kwamba wakiwa na Mpanzu na sisi tuna Pacome, hali itakuwa ngumu vile vile. Hali itakuwa ngumu. Ni kweli Mpanzu ni mchezaji mzuri, na kwa taarifa tulizokuwa nazo ni mchezaji wa kwa mkopo. Mwezi wa 8 amaliza mkataba. Sisi Yanga tunamchukua tunamweka pale. Na tumekuja kumwangalia mara mwisho mwisho. Yaani hawa wanamfaidi mara mwisho mwisho. Maana yake mwezi wa 8 mkataba unapoisha, sisi tunamchukua tunamweka pale. Ubavu Pacome, ubavu Kibisawala.
Elie Mpanzu msimu unaofuata anacheza ndani ya Young Africans.
Ndio malengo. Kwamba Faisal pale anacheza namba 10, ubavu anatokea Kibisawala, ubavu Pacome. Hiyo Yanga itakuwa inatisha sana. Pale juu tutamsimamisha Soa. Huku nyuma Enoke Inonga Baka anasaidiana na Dickson Job pale. Hiyo timu itakuwa kali sana hiyo. Hiyo timu itakuwa kali sana hiyo.
Bwana, kwa tarehe 15 unaleta timu uwanjani. Maana tumeona kama kuna dodoso hivi kwamba
Hakuna dodoso. Sisi tarehe 15 hatuchezi. Nataka tuone kwamba kati ya bodi ya ligi, TFF na Yanga nani mkubwa?
kwenye according to nyie kwamba bodi ya ligi inawaonea kwamba matokeo aliyopanga kwamba tarehe 15 ni mechi na haijakaa na nyie pamoja na Simba kwa pamoja, ni kama inawaonea.
Sio kutuonea. Bodi ya ligi hii ndio ambayo ilitusahau hata kwenye ratiba. Umeelewa? Yaani wametufanyia vituko vingi na vitimbi vingi. Kwa hiyo mambo yameenda, mwisho wa siku yametufika hapa. Kwa hiyo tunachokifanya hiki, kwa mashabiki wengine wanaweza kaona ni cha kawaida, lakini tunatengeneza jambo ambalo kwa vizazi vyetu vya baadaye wataelewa tunamaanisha nini. Sisi hatutaki tupendelewe. Tunachohitaji haki itendeke. Hata kama walikuwa wanatufavor, walikuwa wanawafavor sio Simba, tunachohitaji sasa hivi haki itendeke. Hatuhitaji upendeleo. Waendeshe ligi kulingana na taratibu na sheria walizoziweka.
Kwa unaona ni sawa kukataa mechi kwamba ndo haki inatendeka kivo?
Sasa tupimishane ubavu kati ya wao na sisi. Tunataka tuone tarehe 15 baada ya sisi kugoma kuto kucheza watatufanya nini?
Kwani unaona bodi ya ligi inampendelea nani hasa hapa kati ya nyie au?
Sasa sio bodi ya ligi tu, ukiangalia TFF pale sikuna Karia. Karia ni shabiki wa timu gani? Ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo swala la upendeleo linaonekana wazi dhahiri shairi. Kwa hiyo sisi tunasema hatuchezi hiyo mechi, sio kimasiala. Yaani tuko serious kweli kweli. Na yoyote atakayepeleka timu, sisi kama wanachama na mashabiki tutadili naye.
Mbio za ubingwa safari hii unazionaje Meja?
Mbio za ubingwa kwa hiki ambacho sisi hatuchezi, Na wakitumia hiyo kanuni yao wanayoitumia, manake tayari ubingwa watampa yule huyo ambaye watakayempa. Lakini sisi kama sisi, malengo yetu na msimamo wetu kwamba hatuchezi hiyo mechi. Na hata tusipopata ubingwa sisi tumeridhika. Yani tumeridhika.
Upo radhi kabisa, bora usipewe alama lakini usilete timu uwanjani.
Tunaweza tukaenda Zanzibar kwa sababu tuna mpango wa kwenda kucheza ligi ya Zanzibar. Na ukiangalia kwenye attendance market tayari tushajiona tuko pale juu. Yaani ligi inaendelea Zanzibar, sisi tuko pale juu tunaongoza. Kwa hiyo wakishindwa kutusaidia hapa, kwa sababu bodi ya ligi hii nimekwambia ilishawahi kuwasahau Yanga kwenye ratiba. Sasa Yanga wanamsahau vipi? Wanauliza bana, vipi mbona Yanga hayupo sasa tumesahau. Kwa hiyo sisi hatuchezi na hatuchezi na yani tuko serious, hatutanii.
Kwa mtaama ligi Meja.
Tunahama ligi tunaenda kucheza Zanzibar au hata Rwanda wametuita. Rwanda pale tukacheze ligi yao, kwa sababu kama sehemu au kubariki nyumbani utafanyaje? Kwa hiyo tutaenda Rwanda pale tutacheza au Zanzibar tutacheza, maisha yataenda tu.
Ndio. Lakini ubora wa mtani wako Simba hivi sasa unauzungumziaje?
Ubora kwa vilabu vingine, lakini akija kwangu mimi namkanda. Kwa sababu mara ya mwisho si nikikuuliza Simba amemfunga lini Yanga? Una kumbukumbu? Kwa sababu Simba na Yanga ubora wao kila mmoja anapomfunga mwenzie. Sisi malengo yetu kama Yanga ni kumfunga Simba tu, ndio furaha yetu. Kwa hiyo kama yeye anawafunga wengine, tukikutana naye sisi tunamfunga, sisi ndio furaha yetu. Si furaha yetu si kumfunga Simba tu. Naam.
Wanakuuliza.
Nini?
Wanakuuliza kwa nini hutaki kucheza?
Hatutaki kucheza kwa sababu utaratibu umekiukwa. Wakitengeneza utaratibu mzuri, sasa waandishi wa habari wako wangapi? Umeelewa? Utaratibu umekiukwa. Sasa wao kama wanataka kucheza wapeleke timu tarehe 15, alafu waone kama sisi tutapeleka timu. Sisi hatuchezi mpaka yale madai yetu, umeelewa, yawe tayari yametimizwa. Bila hivyo sisi hatuchezi.
Vipi mwamuzi kwa siku hii ya leo alivyochezesha mchezo kati ya Simba na Pamba?
Mwamuzi sina shida naye, lakini ile ukiangalia ile penalty kidogo mimi nina mashaka nayo, lakini mwamuzi mimi sina shida naye kwa sababu mpira ni mchezo wa kikatili. Siwezi kumlaumu mwamuzi, ni hata kama mwamuzi asingefanya hivyo. Umeona idadi ya magoli ambayo watu wamefungwa hao. Yaani mimi mwamuzi siwezi kumlaumu. Mimi nitamlaumu mwamuzi endapo atachezesha mechi ya dabi na akatunyonga, lakini kwa mechi hizi ndogo ndogo huwezi kumfanisha Simba na Pamba.
Kuna mwendelezo wa tabia ambazo mashabiki wanalalamika kwamba marefa wakiwa wanachezesha timu za Simba na Simba na wapinzani wao wanabezi sana kwa Simba. Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Yani ukimchukulia Pamba na Simba, yani unamfanisha Pamba na Simba, yani Simba, yani Pamba anapokuja kucheza na Simba au na Yanga, yeye anakuja kuzuia tu. Yani kuna timu ambazo unaweza kusema ukazifanyia kwa sababu kwamba hapa labda kuna kwa mfano kama mechi ile ya JKT, ile ukiwapima JKT na ukawapima na Simba unaona kabisa kwamba wamecheza vizuri, isipokuwa kuna mambo fulani fulani yametokea. Lakini kwa leo unaona Pamba amekuja wana defense mwanzo, yani mwanzo mwisho. Sasa unategemea nini? Umeelewa? Ile goli la kwanza la penalti lina mashaka mashaka, lakini pia mimi siwezi kujaji. Mimi nichukua nakiangalia, nimekuja kuangalia kumwangalia Mpanzu ili baadaye kwenye atakapomaliza mkopo wake tuje tumchukue aje ashirikiane pale na Pacome.
Unahisi kabisa Simba wanaweza wakamwachia Mpanzu aje acheze Yanga pale?
Sio kwa kutaka. Ujue kuna wakati kuna donge nono likiaidiwa unamwachia mchezaji. Kama sisi tuweza kumwachia Mayele, umeelewa? Kwa nini wasimwachie? Ni mchezaji wa mkopo. Kwa hiyo tunasubiria mwezi wa 8 mkopo wake utakapoisha, tunamchukua anakuja kushirikiana na Pacome.
Bwana, asante.
Asante sana.
Haina mambo.